إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikataa kupelekewa maneno maneno. Hii ndio khutba yetu ya leo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliufunga mlango wa kupelekewa maneno maneno. Naam, alyawma sanatahaddathu an akbari mashakili lumma. Leo nataka nigusie miongoni mwa matatizo makubwa ya umma wetu huu wa Kiislamu na wa Kitanzania kwa ujumla. An akthari ma yufarriqu baina nnasi wa baina alikhwa. Leo nataka kugusia gonjwa, tatizo sugu ambalo ndio sababu kuu ya kufarakanisha baina ya watu na baina ya ndugu. Naam, dhahiratu zaman, Ni janga la zama zetu hizi, ni kuharibu undugu baina ya watu, ni kuharibu mahusiano baina ya watu, ni kutia fitna na kuwasha moto wa fitna katikati ya watu. Sikiliza sasa, ewe ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa sababu kuu katika mashakili ya umma, katika matatizo sugu ya umma wetu, ni kuwa katikati yetu waharibifu wanaoharibu mahusiano ya watu, urafiki wa watu, undugu wa watu, ni kuwa machawa katikati ya watu ambao kazi yao kuu ni uharibifu na wala siyo kujenga. Almughtabun ni wasengenyaji hao, annamamun wachukuaji wa maneno huku na kupeleka kule, ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi zake aliwaita alqalatu baina nnas, ni wale watu wenye maneno maneno, wambea, wanachukua maneno kwa hawa na kupeleka kule ili kuwasha moto wa fitna baina ya watu na kuharibu kazi za watu na kuharibu riziki za watu na kuharibu familia za watu na kuharibu udugu uliopo baina ya watu. Ashabu qila wa qal, hao ndio wazee wa qila na qal. Pamesemwa, panasemekana, amesema, wamesema, ni watu wa kusema sema. Ashabul kalami wal kulman, hao ndio ambao maisha yao wanaishi kwa maneno maneno katika miji yetu. Na mimi binafsi wakati mwingine nikiutazama jiji letu hili la Dar es Salaam, wakati mwingine nikilitazama jiji letu hili la Dar es Salaam, jina zuri kweli kweli, miongoni mwa majina ya peponi, lahum fiha Dar es Salaam. Qur'ani imesema hawa wacha Mungu siku hiyo ya Kiyama watalipwa nyumba ya amani ndani ya pepo ya Rahman. Dar es Salaam maana yake ni nyumba ya amani, maana yake ni nyumba ya salama. Lakini wakati mwingine nikilitazama jiji hili la Dar es Salaam, na mimi nikiwa miongoni mwa watoto wa Dar es Salaam, nasema wakati mwingine hili jiji sio Dar es Salaam, bali ni Darul Kalam, jiji la maneno maneno. Dar es Salaam jiji la gharama. Kuna watu hawana kazi yoyote, lakini wanaishi maisha mazuri mazuri sana kwa sababu ya midomo yao. Na ndio maana kila tunapopiga hatua kimaisha, misamiati inabadilika na watu wanabadilika, na sasa kuna watu wanaitwa machawa. Khutba yangu ya leo haiwazungumzii machawa. Machawa nilikwisha wapiga nondo katika msikiti wa Vetenari mwezi huu uliopita. Ukitaka khutba hiyo kaitafute katika YouTube, utaiona nikizungumzia machawa Ijumaa mbili mfululizo, na namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyowaponda machawa. Nikafikia hatua nikasema, sasa hivi machawa nimekwisha wapandisha daraja. Walikuwa wana nyota moja na mimi nimewapa nyota ya pili. Sasa rasmi wanajulikana kuwa ni makunguni na sio machawa, kwa sababu chawa ni mdogo na rahisi kumuua, lakini mzee mzima kunguni ni kazi kumpata.
Anapenya mpaka katika godoro lako na shuka lako, na ukimpata ili umuue na usafishe nyumba yako, sharti lazima umwage maji ya moto katika godoro lako na mashuka yako na kitanda chako. Sikiliza sasa, Darussalam wakati mwingine ni Darul Kalam, siyo nyumba ya amani tena, si jiji la amani tena, bali ni jiji la maneno maneno. Kauli mbiu ya watu wa Dar es Salaam inasema ikiwa akina Messi na Ronaldo wanaishi kwa miguu yao, sisi tunaishi kwa domo baba. Sikiliza sasa madhara ya kuchukua maneno huku na kupeleka kule. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyofunga kabisa mlango wa kupelekewa maneno. Nani kama Muhammad? Wallahi hakuna kama yeye. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Alifunga mlango wa maneno maneno. Twende katika kitabu cha Alimamu Abu Daud. Anapokea hadithi hii Alimamu Abu Daud katika sahihi yake kwa nambari 4860, na Alimamu Tirmidhi anaipokea katika jamii yake kwa nambari 3896, na Alimamu Ahmad anaipokea katika musnadi yake kwa nambari 3759. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى أصحابه ذات يوم. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja ya masiku akiwa ndani kwake amejipumzisha, tahamaki akatoka nje ya nyumba yake akanadi kwa sauti, anawaita masahaba zake akasema, ala, masahaba zangu, sikilizeni, fahamuni, tambueni, tegeni masikio. La yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'a, kuanzia leo yeyote katika masahaba zangu asiniletee maneno dhidi ya sahaba mwingine. Kuanzia leo yeyote katika masahaba zangu asinifikishie lolote la sahaba mwingine. Sitaki kuletewa maneno kuanzia leo. Kwa nini ya Rasulullah? Limadha ya Rasulullah? Kwa nini ya Rasulullah? Akasema, fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri, mimi Muhammad napenda nikikutana na nyinyi, nikutane na nyinyi hali ya kuwa moyo wangu umesalimika, sina kinyongo na mtu katika nyinyi, wala sina mafundo katika moyo wangu dhidi ya mwingine. Huyu ni Muhammad sayyidu sadat wa qaidu alqadat arrahmatu almuhdah والنعمة المزداه والسراج المنير. Anafunga mlango wa maneno maneno, anawaambia masahaba, moyo ni dhaifu, naogopa moyo wangu unaweza kupokea baadhi ya fitna, baadhi ya maneno, kisha nikikutana na wale ambao nimeletewa maneno dhidi yao, nitawapokea na moyo wenye kinyongo, moyo uliojaa ndani yake vifundo. Na hakuna moyo kama wa Mtume Muhammad, moyo uliosalimika, moyo uliotakasika, Moyo uliokoshwa kwa maji ya Zamzam mara mbili. Alipokuwa na umri wa miaka 4, Jibril kateremka na akampasua. Operation ya kwanza duniani ameifanya Jibril, na mtu wa kwanza kufanyiwa operation ni Mtume Muhammad. Hakuna vifaa vya kisasa. Alimbwaga chini katika kijiji cha Halimatu Saadiya. Wadogo zake katika kunyonya wakakimbilia kwa mama yao Halimatu Saadiya, wakasema, mama, Muhammad amekuja kutekwa na watu wasiojulikana, wamemchana kifua, wamemuua. Kumbe Jibril kateremka na chombo kutoka peponi, ndani yake kuna maji ya Zamzam, anamsafisha moyo wake usiwe na kinyongo. Usiku wa Isra na Mi'raj anapelekwa mbinguni sasa rasmi, kamchana tena mara ya pili, kamsafisha, kaondolewa nyongo mara mbili. Pamoja na yote hayo, anaogopa maneno yanaweza kumuathiri, akayasikiliza akawachukia watu bure. Huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni chuki ngapi zilizopo baina ya watu kwa sababu ya machawa, makunguni, wambea, wafitinishaji, wachukuaji wa maneno huku na kupeleka wengine. Na Qur'ani inasema wafikum sammauna lahum, na miongoni mwenu muko mnaopenda kuwasikiliza. Leo imefika sehemu hata baadhi ya viongozi hatuna viongozi tena. Baadhi ya viongozi wetu hawana sifa ya kuwa viongozi wetu, si viongozi wa kiserikali wala viongozi wa kidini. Leo hata serikalini kuna majungu hayajawahi kutokea. Msione viongozi wa serikali wanaishi maisha mazuri sana, ndani yao kuna matatizo hujapatapo kusikia: husda, chuki, visokorokwinyo vinatawala kule kama vinavyotawala huku mitaani kwetu. Na ili leo umshike kiongozi lazima uwe chawa wake, unampelekea maneno maneno. Tukirudi katika taasisi zetu za kidini zinashindwa kupiga hatua. Taasisi zetu za kidini kuna wambea ndani yake ambao kila siku wazee wa breaking news, wazee wa breaking news wanapeleka, na baadhi ya viongozi wanatega masikio na wanasikiliza. Mimi nakubali jambo moja, ukishakuwa kiongozi lazima utaletewa maneno kwa sababu ya position yako. Ukiwa kiongozi lazima utasikia mengi, lakini hupaswi kuyafanyia kazi kila unachokisikia. Sikiliza sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikiliza nondo ya kimataifa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Bwana Mtume anavyowacharaza nondo wa mbea katika ulimwengu huu. Alimamu al-Bukhari anapokea hadithi hii kwa nambari 6056 na Alimamu Muslim anapokea kwa nambari 105. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu ljannata qattat, hatoingia peponi mtu mbea. Na mbea leo ndio anakubalika na kuheshimika, na ametengenezewa jina zuri, chawa. Viongozi wa dini tuna machawa sasa hivi, hata viongozi wa serikali wana machawa. Chawa huyu anaishi katika vichwa vya watu. Chawa makazi yake makuu kwenye nywele. Kwa nini anaishi na wewe huyu chawa? Bwana Mtume anasema hatoingia peponi mtu mbea. Leo cha kushangaza, Dar es Salaam, jiji la gharama, namna tulivyoendelea, tuna shirika zima linaitwa shirika la wambea, Shilawadu, shirika la wambea, na tunajifaharisha sisi kuwa mambea, tena ni midume mizima. Na sasa hivi wanaume ndio mbea kuliko wanawake.
Wanawake wanasubiri sasa hivi, wanaume nambari moja, wanawake nambari mbili, wanashika mikia. Shila wadu, mimi naita kwa Kiarabu sharrul wadi, maana yake bonde lenye shari kabisa katika ulimwengu huu. Na mabonde ya aina hii yenye shari kabisa yanapatikana katika moto wa Jahannam na hayapatikani katika ulimwengu wetu. Alimamu Muslim katika sahihi yake anapokea hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad anavyosema tena, namna anavyoendeleza nondo zake. Anasema, la yadkhulu ljannata nammam, hatoingia peponi, hatoingia peponi mtu ambaye kazi yake anachukua maneno huku na anapeleka kule, biashara yake ni maneno maneno. Huyo kwa heri, bye bye, hatoingia peponi. Salamu kwa mambea, salamu kwa mabingwa kuchukua maneno, salamu kwa machawa popote pale walipo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kawakataa katu katu, na anasema hatoingia peponi mtu namam, mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule. Ndugu zangu Waislamu, hebu sikilizeni kisa hichi kizito sana. Sikilizeni kisa hichi kinachosisimua kweli kweli. Kisa amekipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 216, na ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 292. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatusimulia tukio lililomtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe. Anasema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaitin min hitani al-Madina, moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anatembea kwa miguu katika mitaa ya Madina, akapita katika ukuta, katika ukuta ile ndani, katika ukuta ule ndani pana makaburi, Sheikh, kuna watu wamezikwa. Allah awarahamu ndugu zetu, wazazi wetu na kila ambaye amezikwa yuko mbele ya haki. Bwana Mtume anapita katika ukuta, katika ukuta miongoni mwa kuta za Madina, fasamia sauta insanaini yu'adhabani fi quburihima. Masahaba wako na Bwana Mtume wanatembea naye, Abdullah ibn Abbas yuko naye, Abu Huraira yuko naye, wanatembea na Bwana Mtume kwa miguu. Lakini Bwana Mtume namna Allah alivyompa muujiza, akasikia sauti ya maiti wawili ndani ya makaburi yao wanakula mkongoto, wanaadhibiwa ndani ya makaburi yao. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa masahaba kinachoendelea makaburini. Na masahaba wanajua ya kuwa hapa tumepita karibu na makaburi fulani katika jiji la Madina, hawana hili wala lile na hawana uwezo wa kusikia kinachoendelea makaburini. Uwezo huo kapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Bwana Mtume akawaambia masahaba, nasikia sauti ya maiti wawili katika makaburi haya, maskini wa Mungu wanaadhibiwa. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokisema? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na atufikisha Ramadhan salama salmin. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fasamia sauta insanaini yu'adhabani fi quburihima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, nasikia sauti ya maiti wawili wanaoadhibiwa ndani ya makaburi yao, na papo hapo akajua mpaka sababu za kuadhibiwa kwao. Akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhabani, hakika. Akaingia ndani sasa makaburini, akawaambia masahaba zake, makaburi haya mawili yanaadhibiwa, maskini wa Mungu. Wama yu'adhabani fi kabir, lakini ukiangalia sana hawaadhibiwi kwa jambo kubwa, kwa kosa kubwa. Kisha akasema amma ahaduhuma, amma mmoja wao, fakana yamshi baina nnasi binnamima, fakana yamshi binnamima, mmoja wao anakula rungu ndani ya kaburi lake, anapata mkongoto ndani ya kaburi lake. Kosa lake lilikuwa ni moja tu, ni dhambi ambayo alikuwa na uwezo wa kujizuia nayo duniani, lakini kwa kuwa imemshinda sasa leo anapata adhabu. Kazi yake ilikuwa anachukua maneno huku anapeleka kule. Kazi yake, kibarua chake ni kutembeza maneno baina ya watu, ni umbea. Salam kwa mambea. Hii ndio advertise ya kwanza kaburini kwa kila mbea ambaye anapenda kuchonganisha watu na kuchukua maneno kwa huyu na kupeleka kule, fulani yuko hivi, fulani kasema hivi, fulani anasema hivi, fulani amekuponda sana, mwanangu leo kakuua kweli kweli. Utapata mkongoto kaburini mwanangu. Wa amma al-akhar, na wa pili, fakana la yastatiru min baulihi. Bwana Mtume anasema na wa pili alikuwa akijisaidia haja ndogo, anashindwa kujikinga na mkojo wake. Wazee wa kuumwaga kwa kusimama, salamu hizo. Wazee wa kuumwaga popote, salamu hizo, bila ya kuchunga cheche za mkojo. Hilo pia adhabu kaburini huwasubiri watu wake. Waarabu wanasema lam yamshi mashin sharrun min mashi, lam yamshi mashin sharrun min mashi, hakuna mtembeaji mwenye shari ulimwenguni kuliko yule anayetembea kwa ajili ya kutafuta maneno na kuchukua maneno huku na kupeleka kule. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafuatao ni watu hawana thamani yoyote mbele yake. Wafuatao, sikiliza sasa, wafuatao hawana thamani yoyote mbele ya Allah, na anamwambia Bwana Mtume Muhammad, usije ukawatii, usije ukawasikiliza. Katika Suratul Qalam aya nambari 10, Allah anasema wala tuti' kulla halafin mahin. E Muhammad, wala usije ukathubutu kumtii kila mwingi wa kuapa apa, kila jambo, wallahi vile, wallahi vile, kamba hizo.
Wala tuti kulla halafin mahin, wala usije ukamtii kila mwingi wa kuapa. Acha kucheza na viapo, acha kucheza na jina la Allah. Wallahi, Allah si mjomba wako. Bwana Mtume alikuwa haapi hovyo, na akiapa anaporomosha kiapo kizito sana. Mara nyingi anapenda kusema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Bwana Mtume anaambiwa ndani ya Qur'an, wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwingi wa kuapa asiyekuwa na thamani. Hammazin, msengenyaji, mashain binamim, mwenye kubeba maneno. Leo yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu, kesho yuko mtaa fulani anapeleka ubuyu. Hammazin, msengenyaji, mashain binamim, ambaye kazi yake kubwa ni kugawa maneno na kuuza maneno, huchukua maneno huku na kupeleka kule. Namna tulivyokuwa akhiru zaman. Bwana Mtume anasema akhiru zaman, zama za mwisho, vitu vitabadilishwa majina. Wazinifu leo wanaitwa wapenzi, wakati wapenzi ni mke na mume kwa mujibu wa Qur'an. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia baina yenu mke na mume mapenzi na huruma. Mambo yamekuwa vice versa, mpenzi wake fulani, mpenzi wangu, mpenzi wa fulani. Semeni kavukavu, chukuchuku, mzinifu wa fulani na mzinifu wa fulani. Pombe leo unaambiwa nini? Urithi wa taifa. Pombe leo huitwa dhahabu. Vitu vitabadilishwa majina. Na umbea, kwa taarifa yenu, Tanzania umbea umebadilika, unaitwa ubuyu. Usije ukaambiwa na kuletea ubuyu ukadhani ubuyu wa kula. Kule Zanzibar kuna mzee wetu anaitwa Mzee Babu Isa, sijui yuko hai sio amefariki. Kama amefariki Allah mraham, kama yuko hai Allah mhifadhi. Hata mimi nikiendaga Zanzibar nawachukulia watoto wangu ubuyu wake mzuri, chakula riziki haina uhalali, haina uharamu. Ukisikia nina ubuyu usije ukadhani ubuyu wa Babu Isa. Ubuyu ni maneno. Dume zima lina koromeo kama jogoo, ndevu zimemtoka, analeta ubuyu kama jike vile. Sasa Bwana Mtume anaambiwa usije ukamtii kila aliyekuwa mwingi wa viapo, msengenyaji, mchukuaji wa maneno na kupeleka kule. Al-Imamu Al-Allama Ibn Al-Jauzi anasema an-namimatu tufsidu ad-dina wad-dunya. Sikiliza mwana wa chuoni wa Kiislamu anavyosema, an-namimatu, namima, kuchukua maneno huku na kupeleka kule, miongoni mwa madhara ya maneno, annamima, kuchukua maneno huku kupeleka kule, tufsidu dina wa dunya. Mosi, huharibu dini na huharibu dunia. Pili, watughayiru alqulub, huharibu na kubadilisha moyo. Tatu, watuwallidu albaghdha, hupanda chuki baina ya watu. Hakuna mbegu mbaya kweli kweli katika ulimwengu huu kama mbegu ya umbea, kuchukua maneno kwa huyu na kumpelekea fulani, ni mbegu mbaya sana na mchafu sana. Wasafka dimai washatat. Lakini pia miongoni mwa madhara ya maneno, maneno huleta umwagaji wa damu, lakini pia hufarakanisha baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, msikilizeni mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyotuambia Allah Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, anayetupa riziki zetu, anachukia tabia hizi zifuatazo. Sikiliza, Al-Imamu Al-Bukhari anapokea hadithi hii kwa nambari 1407 na Al-Imamu Muslim anapokea kwa nambari 593. Bwana Mtume anasema, inna Allaha kariha lakum thalatha, hakika ya Allah anachukia juu yenu kuwa na tabia tatu. Hakika ya Allah anachukizwa na tabia tatu kutoka kwenu. Tabia ya kwanza, qila wa qala. Umesikia bwana? Pamesemwa leo, amesema, pamesemwa, amesema, kusema sema, maneno maneno. Allah anachukizwa na tabia hii juu yenu. Jambo la pili, wa idaat almal. Allah anachukia akikupeni mali msizipoteze mali zenu. Dhibiti kila kitu, mahisabu yako, kuwa makini katika pesa zako na mali yako. Peleka benki, na siku hizi kuna benki za Kiislamu, sio lazima upeleke benki za riba. Na ikitokea ukapeleka benki za riba, interest zinazopatikana usiwaachie, zitoe, usile wewe, toa sadaka. Hivi ndivyo walivyosema maulama wa Kiislamu. Wa idaat almal, Allah anachukia mkipoteza mali zenu mkawa macareless. Waswahili wamesema mali bila daftari hupotea bila ya habari. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa kathrata sual, Allah anachukia sana mkiwa ni nyinyi mna maswali mengi mengi yasiyokuwa na faida. Maulama wako waliosema kathrata sual ina maana kupenda kuuliza maswali kila mara hayana faida hata kidogo, na wako waliosema kathrata sual, uwingi wa kuombaomba. Kaza dume mwanaume, usiombeombe sana mpaka maji afike shingoni ndio ulazimike kuomba. Tafsiri zote hizi zinakubalika. Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake hadithi nambari 102752 anapokea hadithi nzito sana ya Bwana Mtume Muhammad. Mswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afala ukhbirukum bishirarikum, je nikuelekezeni, je nikwambieni wenye shari kuliko wote katika nyinyi, wenye shari kuliko wote katika nyinyi? Qalu bala ya Rasulullah, masahaba akasema ndiyo, tuambie ya Rasulullah, ya Rasulullah, tuwajue ili tujiepushe nao. Akasema almashauna binnamima, wale ambao kazi yao kubwa kuchukua maneno huku na kupeleka kule, kazi yao kubwa ni umbea, kazi yao kubwa ni kumwaga sumu baina ya watu ili kuwagombanisha, kazi yao kubwa ushilawadu, kazi yao kubwa ni ubuyu. Kisha akasema almufsiduna baina alahibba, hao ndio waharibifu, hao ndio waharibifu wanaoharibu mahusiano mazuri ya watu wanaopendana. Albaghuna alburaa alanat, na hao ndio wenye tabia ya kuwatafutia watu ubaya na shari, ili hali watu wale hawana ubaya na shari. Al-Imamu Yahya ibn Aktam anasema, sikilizeni maneno ya mwana wa chuoni, maneno mazito. Anasema mbea ni mbaya kuliko mchawi. Sikiliza, Al-Imamu Yahya ibn Aktam anasema annamamu sharrun min as-sahir, mbea mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule ni mbaya zaidi kuliko hata mchawi. Akaambiwa kivipi? Akasema annamamu ya'malu fi saa ma la ya'malu sahiru fi sana. Mbea anaweza kuleta athari kubwa ndani ya risali moja, ambapo mchawi athari ile ataileta kwa muda wa mwaka mzima. Athari mbaya, athar, matatizo yanayoweza kuletwa na mchawi kwa mwaka mzima, mbea anaweza kuleta kwa risali moja, anayoweza kuyaharibu mchawi mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Mbea mpe sekunde 60 risali moja, anaharibu kwa risali moja yale ambayo mchawi anaweza akayaharibu kwa mwaka mzima. Waarabu wanapenda kusema man anqala laka anqala anka, atakayekuletea maneno basi fahamu ya kuwa atachukua na ya kwako na atayapeleka kule. Wakasema maulama, man namma laka namma anka, atakayekuletea umbea atachukua na ya kwako na kuyapeleka kule. Bahati mbaya, Allah ndiye mwenye kujua zaidi, lakini huenda miongoni mwetu tunapenda sana umbea. Unaweza kumkuta mtu ni multi-billionaire, hakuna ambacho Allah hakumpa, lakini hana raha. Anatenga muda maalum wa kusikiliza umbea, na akitoka pale anagawa pesa. Asanti, utakufa kwa presha. Acha kusikiliza maneno. Na ndio maana Qur'ani imesema wafikum sammauna lahum, miongoni mwenu muko ambao mnapenda sana kusikiliza vitu kama hivyo. Nataka nihitimishe khutba yangu, sikilize hadithi hii nzito sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2606. Bwana Mtume anasema, ala unabbiukum mal'idha au ala unabbiukum mal'adhu, je, nikujulisheni juu ya jambo? Je, nikujulisheni juu ya kitu chenye kukata udugu na urafiki? Ala unabbiukum mal'adhu, je, nikujulisheni juu ya kitu kibaya kabisa chenye kuvunja udugu na urafiki na ujirani na chenye kufarakanisha watu? Masahaba wakasema naam. Akasema hiya namima, ni namima, kuchukua maneno huku na kupeleka kule, ni umbea babu. Alqalatu baina nnasi, ni maneno maneno kueneza baina ya watu. Hayo ndio mara nyingi yanagombanisha watu na kufarakanisha watu. Na hitimisha na aya ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurat ametuita Waislam, ametuita waumini. Aya nambari 6, aya maarufu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, mbea atakapokujieni kwa maneno, mwenye maneno maneno atakapokuleteni maneno maneno, fasik atakapokuleteni maneno maneno, fatabayanu, msiyapokee mazima mazima, yachunguzeni, yafatilieni, tafuteni uhakika. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, mkiyapokea kama yalivyo mazima mazima, mtakuja kuwadhuru watu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, na hatimaye mtakuja kujutia kwa yale mlioyafanya, na majuto ni mjukuu na yaret matibni bait, kwamba laiti ningefanya uchunguzi.
Mi mjinga, nimekurupuka, nimemsikiliza yule mimi. Ushadhuru Waislamu, ushadhuru watu, nenda sasa kawaombe radhi ili usamehewe na Allah. Madhara ya umbea, madhara ya maneno maneno, huvunja udugu, huleta farqa, huleta fitna, huleta uadui, huleta uhasama baina ya watu. Na mbea anaweza akaharibu kwa risali moja yale ambayo mchawi anayaharibu kwa mwaka mmoja. Hotuba yangu naihitimisha kwa kisa cha ajabu sana. Sikiliza kisa hicho. Zama zilizopita kulikuwa na mfalme. Mfalme yule, katika mawaziri wake kuna waziri alikuwa anampenda sana, mapenzi yalikuwa hayajifichi, kiasi ambacho ndio mtu pekee akitaka kuzungumza naye anamsogeza karibu na kiti chake na anamnong'oneza. Wale mawaziri wanakuwa wanaumia sana. Waziri mmoja akapanga plani chafu ya kumteketeza yule waziri anayependwa sana na yule tajiri na yule kiongozi na yule mfalme. Baada ya muda akapata mbinu amwalike nyumbani kwake. Bana we, nakualika nyumbani ghada, chakula cha mchana. Kisha katika kile chakula akamjazia sana vitunguu, na anamwambia kula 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 vitunguu, dawa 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 hii Mtume Muhammad kaisifia. Na bwana akawa anakula vitunguu. Na nyinyi mnajua matokeo ya vitunguu, mdomo kidogo harufu hubadilika. Baada ya hapo akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, samahani, waziri fulani anakusema kwa watu domo lako linanuka, kwa sababu kimsemesha hivi anasema domo lako linanuka. Yule mfalme kakasirika, wewe hawezi kusema hivi. Akaambia leo kwenye kikao fanya vile vile, mnong'oneze, utaona ataziba mdomo. Kweli mfalme anatoa interview, sogea kama kawaida, anampa maelekezo, ndio kipenzi chake katika mawaziri wote. Yule bwana akaamua kuziba mdomo. Hazibi mdomo kwa sababu mdomo wa mfalme unanuka, bali mdomo wake yeye unanuka vitunguu, asije kumkera mfalme. Angalia fitna, angalia hasad, angalia umbea. Mfalme akajiridhisha kweli, ananisanifu mimi, nimempa cheo kikubwa, mdomo wangu unanuka. Mfalme akafikiria. Baada ya wiki akapata hukumu, akachukua barua kwa waziri ambaye ni chinja chinja, waziri anayehusika na masuala ya kukamata, kuua, kunyonga. Ndani kamwandikia, atakaye kufikishia barua hii hakikisha unaniletea kichwa chake kikiwa kimetengana na kiwiliwili, yani mkate shingo. Mzee wa fitna yule aliyemchongea kwa mfalme kashasahau, wiki shapita. Mfalme kazungumza na watu wake, baraza lake la mawaziri, akasema fulani njoo, hebu peleka hii barua kwa waziri fulani ambaye hakuwepo pale. Akapokea amri ya mfalme, wanatoka nje, yule fatan mwenye fitna yule mbea anamuharibia mwenzake yule, namna Allah alivyokuwa ni bingwa, anambembeleza, anamwambia nipe hii barua nipeleke mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu barua ya mfalme ilikuwa ina polisi, ina sera maalum. Anayepewa barua ya mfalme ana cheki, ana pesa. Kwa kupeleka tu mzee una mzigo. Kwa hiyo tamaa ikampanda, jua jamaa atachukua hizo pesa. Kasahau kwamba aliwahi kumtilia fitna na hajui barua hii inahusu nini. Bembeleza bembeleza, yule bwana aliyochongewa roho yake si mbaya. Wallahi, nafsi yako ikiwa safi siku zote utashinda duniani. We safisha nafsi yako, usihangaike na mtu, usiwe na kisokoro kwinyo, usiwe na hasad, usiwe na chuki. Songa mbele, piga, piga mwingi mambo yako, watahangamia wenyewe na Allah atawaangamiza. Akamwachia.
Basi sawa, peleka. Na mimi niko na shida na hizo pesa, najua mfalme anatoa burungutu kibeba barua yake. Shekhe anafika kwa mzee chinja chinja, kidogo utanakamatwa yule Fatan mzee wa umbea akachinjwa. Mfalme akatiliwa kichwa chake katika mfuko, akapelekewa siku ya pili. Mfalme akadhani ndio yule waziri aliyemsanif kwamba ananuka mdomo, kufungua kichwa cha mtu mwingine. Mfalme kapaniki sana, mleteni yule mnyongaji chinja chinja. Kaitwa, wewe kwa nini umemuua huyu? Mimi sikukwambia huyu ni mzuri kwangu, ananiletea maneno ya wabaya wangu niliowapa ajira na nafasi. Akasema mimi sijui, mimi ndio alioniletea, na barua yako inasema hakikisha aliyekuletea barua hii unatenganisha kichwa chake na kiwiliwili chake na unanitilia kwenye mfuko nikione kichwa kile. Akaitwa yule mcha Mungu wa watu asiyekuwa na shida, ambaye hakumtukana mfalme wake wala hakusema ananuka mdomo. Wewe barua si nilikupa wewe? Akasema ndio mfalme. Fulani kaning'ang'ania sana njiani. Sasa mimi na shida, najua anaibeba barua ya mfalme ana mzigo wa maana, na shida na huo mzigo, nipe mimi ndugu yangu. Nimempa miro yangu safi. Mfalme akasema subhanallah, sasa nishajua aliyenitukana si wewe, kumbe ni yeye, na ndio maana Allah adhabu ya kukatwa shingo Allah akampelekea yeye. Kaba njoo nikwambie alichosema. Kaniambia wewe nikikunongoneza unafunga mdomo, mdomo wangu unanuka. Yule bwana akasikitika sana, akasema mfalme, sijawahi kufunga mdomo ila wiki iliyopita, kwa sababu huyu kanialika nyumbani kwake, kanilisha na mavitunguu, mdomo wangu una harufu ya vitunguu, najizuia ili nisikukere. Tazama mahasidi walivyokuwa wabaya wa kuplani plani chafu. Man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, mwenye kumchimbia shimo ndugu yake siku zote atatumbukia yeye. Na Qur'ani inasema wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, vitimbi vichafu, vitimbi viovu, vitimbi vibaya havitowapata ila wale wale waliotengeneza hivyo vitimbi. Waislamu tubadilike, turudi kwa Allah, tusikubali kugombanishwa, tusikubali kupokea maneno. Sikio limeumbwa kusikia, yatasikia mengi zuri na baya, lakini ukiguswa na maneno haya ni mazito, roho imekuuma, fanya research. Ukiona ni upuuzi, puuza. Tuwatahadhari wanaotuletea maneno maneno, sio watu wazuri kwa mujibu wa Uislamu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ballighna Ramadan. اللهم إننا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.